Tawile mganga.
Na kilisababisha afanywe kichaa ni masuala ya mahusiano.
Watu wengi hata hapa mtaani yaani wanatuonea wivu, haswa mimi. Yaani kwa da, yaani Faita anaoa mtoto mdogo kabisa.
Ah, tena nao bwana.
Kiukweli likitimia hilo, ni nadhiri yangu nimeweka. Na pia kuna kitu kizuri sana nitakutafutia. Kuwa na msimamo, na mimi msimamo wangu ni ule ule.
We.
Pangekuwa sio ile jua, tungeweza kulima hata bustani hapo. Jua kali sana mama.
Na nikule sevia, ni jua limekuwa kali. Si unaona kama hizo mboga zangu hapa zimefanya kufa kabisa. Na jua limekuwa kali mume wangu.
Au tuchimbe kisima.
Lingekuwa jambo zuri sana.
Mama na baba. Leo nimekuja na Faita hapa. Kuna jambo nataka niwaambie. Kwamba Faita sio mchawi, bali mchawi ni shangazi yake. Na sisi tukishaoana mimi na Faita, tutakaa pale kwa shangazi yake. Tutahama na kwenda mbali.
We mtoto wewe. We mtoto, we ni mtoto wa aina gani jamani? Mbona kila unachokanywa na wazazi wako usikii? Kuna sababu gani wewe ya kumng'ang'ania kijana?
Mama, asiyosikia la mkuu huvunjika mguu.
Lakini mama, mtaniambia mambo yote nitawaelewa, lakini sio kunizuia mimi niolewe na Faita. Hilo halitawezekana. Niacheni nifanye maamuzi yangu mwenyewe ili furaha iendelee.
Hapo hakuna furaha, ni majonzi kinachofuatia. Na siku zote sikio halizidi kichwa. Kama mimi ni mama yako, nilikubeba miezi 9 hapa. Tutaona.
Ehe, afadhali nimekuona wewe malaya wa mtaa.
We koma, mimi sio malaya dada.
Kama wewe sio malaya, mbona unatembea na bwana wangu Faita?
Eti Faita. Faita kama nakupenda sana ungemfungia ndani ya kai. Mbona kutwa kucha mguu pale aumuishi pale kwetu. Anakuja.
Eti ningemfungia kucha kutwa. Wewe ni mtoto mdogo, takiwa uende shule saa hizi eh. Tuachie watu wazima tulicheze sebene.
Sebene gani? Yaani kama Faita nakupenda sana, basi angekuoa. Mbona unajua kwanza nimefikia wapi mimi na Faita? Yaani kwanza mbio zetu. Yaani hata bado sana huwezi zifikia.
Sikia nikwambie, wewe ndo unaingia kwenye 18 zangu. Sasa basi, hunijui wewe nadhani vizuri. Mimi ndo somo mtaa mzima huu unanijua. Na pia unamjua mamangu jinsi alivyo. Sasa nitakuonyesha.
Sasa wewe, cha kwanza mamako simuwazi. Wewe ndo hata unishtui. Nikushangae wewe ti mtu mzima. Mtu mzima umeza dunia.
Nenda ukalale. Hii ni mida ya watu wazima, tulicheze sebene. Upo mtoto wa kike?
Mtoto mdogo ni yule ulomzaa wewe ambaye hujamzaa mtu mzima mwenzio.
Hey, dada, nishakwambia nenda ukalale. Haya kama nakutisha ndo tutaonyeshana, tutaonyeshana.
Mungu we. Faita mwenyewe unayemzungumzia yuko hapa.
Ndo utamjua somo ni nani.
Mwisho wa reli Kigoma.
Faita lazima arudi kwangu. Mtoto mdogo huwezi kunishinda wewe.
Niposi wapitie waumie na tena.
Ah, naelekea hapo kwa Dobi hapo.
Haya. Vipi shangazi na wifi wanaendeleaje?
Ah, shangazi ya jambo na wifi yako pia ya jambo. Tena huyo anakuja ataje. Ah, niambie binamu langu la ukweli.
Poa, niambie.
Shwari, mambo anasemaje?
Shwari.
Vipi, wapi sasa hivi?
Ah, nimetoka hapo kwa rafiki yangu, nenda zangu nyumbani.
Ah, niko hapa na wifi yako mtarajiwa hapa, tunabadilishana mawazo tu hapa.
Wifi yangu mtarajiwa.
Eh.
Vipi, mbona wifi baada ya kunitambulisha mimi ndo wifi yake, mbona amebadilika ghafla?
Na mimi nashangaa, hivi mlishawahi kukwazana?
Wala mimi zaidi nikikutana naye salamu basi.
Basi wachane naye, huenda huko alikotoka atakuwa amevurugwa.
Haya. Kwenda zako kwa Dobi.
Ah, basi. Poa basi, hamna shida, baadaye.
Haya.
Usiponiambia mimi mwanangu, utamwambia nani mwingine? Eh?
Somo, huyo ni mama yako na pia mimi ni mama yangu. Sasa unapokuwa na jambo lako linakusibu ndani ya moyo wako na ukakaa nalo kimya, Inakuwa ileti maana yoyote. Hivyo muelezee mama yako apate kujua na akusaidie. Sasa ukitoa machozi itakuwa ina maana gani sasa?
Hebu niambie mwanangu, nitakusaidia kama ni kitu ambacho kinachofaa kukusaidia. Hebu niambie.
Mimi naogopa.
Mama, huyu hapa itakuwa tayari ashapewa mimba huyu.
Makubwa. Wewe.
Na kama una mimba ongea, sawa?
Somo.
Usilete mambo ya kulialia hapa. Kama kuna mtu tayari ashafanya upumbavu wake huko.
Somo, hebu ongea, ni kitu gani ambacho kinakufanya unalia? Eh?
Mama, sina nakuuliza.
Mama, mimi kuna mtu nampenda.
Sasa kama kuna mtu unampenda, hicho ndio kinakusababisha unalia? Eh?
Mimi nampenda kaka Faita. Alafu ana mahusiano na mwanamke mwingine.
Sasa kaka Faita unampenda kivipi yani? Si kaka yako unampenda kivipi? Kwa nini unakufanya unalia sasa?
Mama, si umesema mimi nikiwa na shida utanisaidia?
Lakini Sikiliza nikwambie Somo.
Nisaidie mama yangu.
Si unafahamu kwamba Faita ni kakako? Eh? Wewe unamtaka huyo kakako? Huyo si kakako jamani. Wewe mwanangu, mbona unataka kunitia aibu?
Mama, huyo alipofikia ni sehemu mbaya sana. Kama umeamua umpende Faita, kaka Faita, ina maana tena unaweza kunipenda, si ndio maana yake?
Haya. Hebu niambie kuanzia lini mwanangu jamani? Mbona unataka kunitia aibu? Eh? Mbona unataka kunitia aibu hapa mtaani?
Lakini mama, wewe ndio wetu umealeta wewe. Wewe ulikuwa umpigi.
Kijana, naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Faza. Kwani kimemkuta nini?
Sijui, mwanangu amekuwa kichaa. Mwanangu amekuwa kichaa.
Mshike nichukue kamba, mshike nichukue kamba.
Tulia mwanangu, tulia. Tulia mwanangu. Tulia. Tulia mwanangu.
Tulia. Wewe, hem tulia.
Hebu tulia mwanangu.
Angalia, mfunge mikononi.
Nini kimekukuta mwanangu wewe?
Funga mikono.
Tulia mwanangu.
Moyo unaumia, una huruma we shangazi, minalia huruma mama, huruma una huruma mama, huruma una.
Poa. Tulia, tulia.
Moyo unaumia, una huruma we shangazi, minalia